Ya mwaka hii.
Na jitihada za ndugu zetu wa fire pamoja na jeshi la polisi tunaendelea kuimarisha kuhakikisha ulinzi wa eneo hili, lakini sambamba na hilo kwamba huu moto ulioanza usiendelee kusambaa. Ndio maana unaona kila mahala kuna magari, lakini pia tumejaribu kusihi kwamba watu wote wenye maboza ya maji wayalete maboza yao ya maji huku ili aweze kusaidia vyombo hivi. Hivyo kwamba nitumie nafasi kwa yeyote ambaye ana maboza ya maji katika eneo hili la Dar es Salaam alete kwa ajili ya kusambaa moto huu usisambae katika eneo hili la Kariakoo.
Lakini tatizo kubwa tuliloona kwa fire, kuna maeneo ambayo yalikuwa hayaingiliki. Hili nalo limekuwa tatizo sana fire kufika katika yale maeneo. Hili nalo nazungumziaje?
Hili ndio changamoto za nyumba zilizojengwa Kariakoo. Lakini kwa sasa ngoja tuhakikishe kwamba tunauzima moto huu ili tusiathiri mali za watu, lakini na uhai wa watu wetu.
Na TBC tungependa kujua, tunajua bado hujapata data, lakini kwa kukadiria kuna majengo mangapi katika eneo ambalo limeungua?
Bado taarifa kamili tutakuja kuwapa na watu wenye sahihi watakuja kutoa taarifa kamili. Cha sasa ni kwamba jitihada zipo ambazo watu wetu wa fire wanafanya, jeshi la polisi kwa kuhakikisha mali za watu, lakini pia kuhakikisha moto huu usiendelee kusambaa. Hivyo nitumie nafasi hii tena kwa si boza kikubwa hapa tunachotaka ni boza za maji ziendelee.
Na hapa inakuonyesha kila gari ambayo inakuja. Sana sana hapa haya siko karibu, lakini magari yaliyokuja ni ya bandari, na kila gari ambayo inakuja ina maji kidogo, kwa maana unaona mpaka moto maduka mpaka ya chini karibia yanazima.
Na umeanza saa ngapi? Saa 12.
Umeona moto umeanza saa 12 mpaka sasa hivi saa ngapi jamani? Sasa hivi saa 5 sasa hivi. Magari, kila gari ambayo inakuja haina maji, na maji kidogo jamani. Yaani kusema kweli hakuna jitihada zozote ambazo zimefanyika. Magdalena Joseph.
Yaani hili eneo limezunguka, yani haya majengo makubwa yamezunguka hili eneo. Hili eneo ni kubwa sana, liko katikati hapa. Lina mabanda na 600, yanafika mabanda ya wafanyabiashara. Naitwa Mwanaisha Maulidi.
Nilipohoji wenzangu wananiambia moto umeanza toka saa 12 kasoro, na mpaka umeanza saa 12 kasoro, ina maana fire ingekuwa karibu au ingewahi kufika, ina maana moto usingeendelea kama hivi. Lakini cha ajabu, angalia sasa eneo lote hili lote lishachakaa kwa moto. Hapa uokoaji, hata hivyo vitu walivyotoa bado havijaokolewa. Mali nyingi zimeteketea, majengo ndio kama hivyo unavyoyaona hapa. Ukihesabu majengo yasiyozidi mangapi, kuna ghorofa moja, mbili, yaani zaidi ya 10. Sasa hii hali itaisha lini? Na nini chanzo cha moto? Sijajua hapo. Kwa hiyo inatakiwa watu waangalie kwamba moto umeanzia wapi na chanzo ni kikubwa kilikuwa ni nini.
Kutokana na mwendelezo wa matukio ya moto katika maeneo
Hili tukio bana linaonekana kama ni mchongo fulani, yani kuna mtu ametengeneza huu moto. Yaani kuna mtu ametengeneza huu moto. Lakini hali ya kawaida haiwezi kutokea hivi. Na hiyo saa 12:30 au saa 12 ina maana watu walishafika, wako kazini na wengine wanalala hapa. Sasa inakuwaje yani mpaka moto unaanza watu wasijue, alafu fire ichelewe, eti fire zote 10 zinakuja zinashindwa kuzima moto? Kwa hiyo inakuingia akilini.
sasa hivi kuna mgao wa umeme. Vipi kwa muda wa asubuhi hapo umeme ulikuwepo au haukuwepo?
Umeme sijajua kama ulikuwepo. Ulikuwepo.
Hali ilivyo.
Ndugu mwandishi wa habari, hebu angalia faya ile pale, faya ile pale, moto unawaka.
Fire ina maana toka asubuhi ndio saa hizi tunaziona fire zinaingia.
Kwani imefanya kazi gani?
Naitwa Semen Said.
Tuambie hali ilivyokuwa na mpaka sasa hali inavyoendelea na
Fanyeni kazi
Hali mbaya na hasara kubwa tuliyopata. Kwa hiyo haifai hata kusimulia. Yanafika maduka, viduka humo ndani vinafika 600 na maduka hapa yanafika maduka 20. Chanzo tujakijua. Selemani Said.
Kuna watu sio watu.